Yo, mambo vipi kama kawa bana, ni katika kipindi chetu leo cha Story, tuko ndani ya JPS TV Online kwa pamoja tukupashe na mimi leo bana tunakufanya kitu ambacho ni bora sana kwenye simu yako hapo kwa unatazama sasa hivi. Nafikiri kwenye simu yako hapa nimekuletea mtu mahsusi sana, na kama unavyomuona bana ni mwenyewe Kilozo kwa jina letu la kawaida Kiswahili, lakini kwa lugha nyumbani kwetu hapa anaitwa Elocho. Na leo bana siku njema sana kwa wanafamilia wa JPS tulioko hapa Afrika na nje mipaka ya Afrika. Na mimi kwa story zitakazofuata hapo mbele na mimi tutafurahi nazo. Kwa hiyo kama ni first time leo kupitia kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Twende moja kwa moja bana kwenye story. Baza, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa, njia ambayo umetoka, familia umeiacha vipi?
Fresh. Tupo salama tu nyumbani.
Vipi nyumbani unaishi na nani pale?
Naishi na bibi yangu.
Bibi tu.
Yes.
Bibi mkubwa yuko wapi?
Bibi mkubwa yupo nyumbani.
Nyumbani.
Yes.
Ila unakoishi unaishi na bibi.
Yeah.
That's why nimeuliza hapo yuko wapi. Sasa nataka nijue nyumbani huko.
Bi mkubwa yupo nyumbani Kongo yani.
Yuko Kongo.
Yes.
Father yuko wapi naye?
Kongo huko huko.
Kongo huko huko.
Oh, yeah.
Sasa hivi maisha yako vipi? Una lifestyle ya kuishi na mke au bado uko single mpaka sasa hivi?
Nina mke hata mmoja.
Na watoto wangapi? Hata mmoja.
Yeah.
Ilikuwa ni lini ulipata fursa ya kukaa na mwanamke ndani?
Hata siku moja.
Sijaelewa mimi nahisi au?
Yeah.
Inakuwaje kusema kwamba una mke afu kusema kwamba hata siku moja hujakaa naye ndani?
Of course yupo mbali.
Yuko mbali.
Yeah.
Sasa mpaka useme ni mke wako, tutaka tujue kwa sehemu fulani, yani vipi? Imekaaje mpaka tuelewe kama ni mke wako kweli wakati yuko mbali?
Yeah, ni mke wangu kwa sababu unajua kwenye kabila letu ukiweza kumuoa mtu na unaenda kumwekea mahari, huyo tayari amebatizwa zaidi sana kwa mke wako.
Okay.
Licha kwamba ya umbali na utofauti zaidi sana hapa na pale ambapo alipo kidogo pana kaumbali kidogo.
Kwa umbali uko vipi? Ni hapa na wapi? Tuseme maybe yuko nice lady.
Ina maana yupo United States of America.
Ah bro, inakuwa noma sana. Vipi ilikuwaje mpaka kumpata mtoto mkali kama huyo?
Mengine yote ni private.
Private.
Yes, tutaongea siku nyingine tofauti na leo.
Okay. Na ni vipi mazingira ya nyumbani mpaka kuishi na bibi, mama ya hajaje huko kwa nini?
Inatokeana zaidi sana pia na maisha yalivyo na mpango wa maisha vile ambavyo tunavyohitaji zaidi sana tuwepo na tukae hivyo hivyo.
Okay, katika shughuli yako unaipiga sasa hivi naamini kila mmoja anakujua na kutazama sasa hivi. That's why hapa nataka niulize kitu kimoja. Ilikuwaje mpaka kupata first idea kusema kwamba acha nizame kwa hiki kitu kitanifaidisha kesho kutwa?
Hapo mwanzo pengine naweza nikasema ni pagumu kwa sababu ni kitu ambacho nilichokuwa nakifanya, lakini nilikuwa sijui kama ndio hichi ambacho nachokifanya leo.
Kuamini kule.
Ya, sikuamini, na maana nilikuwa nakifanya pasina kujua kama ndio hichi ambacho nakifanya leo. Na maana nimeanza toka bado nikiwa mtoto mdogo zaidi.
Ya ulianzia wapi yani?
Nilianzia nikiwa darasa la 3 kipindi huko cha nyuma mwaka 2020, mwaka 2013.
13. Ilikuwa ni hapa hapa nyumbani kwetu au nje na hapa?
Nje na hapa.
Ilikuwa ni Kongo wapi sijui.
Ilikuwa ni Kongo.
Ilikuwa ni Kongo.
Yes.
Okay, kwenye kuandaa mambo yale ikawa vipi mpaka kufika hapa?
Ina maana nilianza shuleni. Ndo pameanza safari yangu ya kazi ya maigizo yameanzia huko shuleni. Ina maana kule shuleni kuna performance, kuna poem, kuna sketch kawaida kama wanavyoweza kufanya shuleni siku ya matangazo, wanaandaa kakundi fulani ambako kataka kukua zaidi sana kanisimama kwa ajili ya kuweza kuwaburudisha watu siku ya matangazo.
Okay. Yeah. Ya mnafanya maigizo yale pale mbele.
Mnafanya maigizo ya kuwafundisha wanafunzi kile ambacho kitakachoweza kutokea, kwamba aliweza kupanda hichi atavuna mpunga, aliweza kupanda kondoo sio atavuna mbuzi, atavuna kondoo.
Yeah. Lazima. Okay. Kama hivyo. Na safari ilikuwa vipi mpaka kutoka kule kuja hapa? Ulikuja na nani peke yako labda uliongozana na mtu mwingine?
Hapana, nilienda Kongo kuwatembelea wazazi wangu.
Ila the first ulikuwa unaishi huko.
Yeah, the first nilikuwa naishi huko. Nilienda huko bado nikiwa mdogo zaidi. Alafu tena cha kushangaza nimeenda kusoma kule darasa 2.
Yaani miaka miwili tuseme.
Ya miaka miwili ya.
La ngapi na la ngapi?
Ilikuwa ni darasa la 5, darasa la 5 na darasa la 6.
Ukarudi na umri gani mpaka kufika hapa kambini?
Siwezi nikakumbuka.
Huwezi ukakumbuka?
Ya, pengine nitafakari kidogo uweze kunipatia nafasi ya kuweza kutafakari.
Basi uliokuja naye kwenye hiyo safari alikuwa ni nani?
Nilirudi.
Bibi mwenyewe au dadako?
Alikuwa ni no, dada yangu. Yeah.
Yuko wapi sasa hivi?
Dada yangu yupo South Africa.
South Africa.
Yes.
Okay, maisha yamenyoka naona.
Yeah. Kunyoka vipi sio kama rula ni mviringo.
Okay, niseme. Okay, na mpaka kufika hapa ulifika Nyarugusu mara ya kwanza kupata idea kusema nianze kufanya kazi.
Yeah.
Changamoto zipi ulikutana nazo mpaka kupata watu kukombinate kufanya nao kazi?
Kwa sababu ni kama kiu kipo ndani, na ni kama virus.
Okay.
Unajua ukiingia kwenye mambo ya sanaa na kama ni kipaji ambacho kutoka moyoni, hakiwezi kukupa amani, lazima kikusumbue tu zaidi.
Lazima kikusumbue.
Naamini kila mwigizaji ambaye popote alipo hataweza kunielewa kwamba ukiwa ni mwigizaji popote uendapo, kitu cha kwanza unafikiria wapi wanapofanyia mazoezi. Ina maana ni kitu ambacho kinakupush uende kuangalia ni namna gani utakavyoweza kukutana na watu ambao wanakufanana.
Ndio.
Hivyo.
Okay. Baada ya kwenda Kongo ulirudi baada ya miaka miwili tuseme, ulivyosema hapo kwamba ulipita darasa mbili kule, darasa mbili kule Kongo.
Yes. Yeah.
Okay. Ulivyorudi mazingira ulivyoyakuta hapa nyumbani kwetu yalikuwaje kwa idea uliokuwa nao ya uigizaji?
Kwanza nilifikia hadi shuleni kwanza nikaendelea kusoma kwa sababu baba na mama yangu kidogo walikuwa wanapinga zaidi sana kuhusiana na upande huko.
Okay.
Walikuwa wananiforce zaidi hata kusoma. Baba yangu mimi ni mshonaji, anashona. Baada ya kushona, ina maana hata kushona alinikataza kwa sababu nisije nikapenda hela kabla sijamaliza shule.
Ya za utoto zile tulikuwa tunaambiwaga usijui mwanafunzi usifanye hivi utapotea.
Yeah. Ina maana halihitaji niweze kufanya nini, nisome nimalize kwanza. Baada ya kumaliza ndo mambo mengine yaendelee.
Okay. Ulimaliza lakini ulibahatika.
Nilimaliza ndio.
Section gani ulikuwa unapiga?
Social work.
Okay. Na ilikuwa ni mwaka gani ulimaliza shule?
Nilimaliza mwaka wa 2023.
Ukawa free kufanya kazi lini?
Ina maana kwamba nilikuwa naenda shuleni lakini kidogo nilikuwa naiba.
Unaipambania sababu.
Ya, naipambania lakini sio kufocus kama ninavyoweza kufocus for this time, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa na focus sana kwa shule kwa sababu ni kipaji kutoka moyoni.
Okay.
Ilikuwa inanibidi mimi angalau nakuwa naenda baada ya kutoka shuleni, naenda kwenye mazoezi, naenda kupiga.
Na kwenye mazoezi.
Lakini kitu kikubwa tu zaidi nilikuwa najiwekea zaidi sana ujasiri kwamba siwezi nikafanya shooting. Nafanya mazoezi mengi zaidi pasina kufanya shooting.
Okay. Mazoezi ulikuwa unafanya peke yako, ulikuwa na watu wengine ulikuwa unafanya nao?
Nilikuwa nikifanya mazoezi na watu wengine. VNKG.
Okay.
Yeah.
Na muda ulikuwa unapata nafasi ya kufanya zoezi, ulikuwa unaamini kabisa wale ambao uko nao kwenye ile njia kipindi hicho, unatoroka ile shuleni kupiga chakachaka zile, uliamini labda mtafika sehemu nao?
Yeah. Hapana, siwezi nikatabiri kesho ya mtu mwingine. Ina maana kwamba mimi nilikuwa nikipelekwa kama kitu kipo ndani. Ina maana kwamba kilevi fulani ambacho kinanichanganya, nikaenda kule kwenye mazoezi ninapiga, nakutana na watu wengine tunapiga, tunafahamiana hivyo.
Okay.
Ikifika muda wa kurudi narudi, lakini mambo ya shooting sifanyi. Ikaweza kunipatia nafasi ya kuweza kujuana na watu wengi zaidi, lakini walio wengi hawakuendelea, wengine waliishia. So unajua tena mnaweza mkaanzisha safari lakini wengine wataishia njiani.
Wanaanza wengi, hata Musa mwenyewe Kanani hakufika.
Ya sasa ya
Kila safari alianza pamoja. Na ni vipi sasa baada ya kupata tuseme labda caption ile ya kusema nianze kufanya, kipindi umeanza kujitafuta ile, ulianza na nani kwa kusema kwamba hapa nishakuwa free, nishamaliza shule, mazingira tuanze kuyaseti sasa kufanya kitu?
mwaka 2023 wakati niliweza kumaliza shule, niliingia kwanza kwenye Kiingereza, nikamaliza Kiingereza, nikaingia kwenye shule upishi pia nilisomea upishi hapa hapa ndio.
Hapa hapa hivi.
Nikaingia kwenye ushonaji, nikaingia. Ina maana kwamba niliweza kujiwekea kwa imani kwamba huu ndio mwaka wangu wa mwisho mimi kusoma. Ina maana nikimaliza hapa mambo mengine nikaweza kuingia kwenye shule la mtaani.
Okay.
Ya, ina maana kwamba mambo yote niliweza kufanya kwa mwaka mmoja nikamaliza. Baada ya kumaliza vyote hivyo, ikaweza kutokea kipindi hata nikaweza kujitahidi kuweza kutengeneza shule la Kiingereza baada ya kumaliza Kiingereza. Ya, lakini haikuweza kufanikiwa, nikaweza kuacha. Ina maana kwamba hivi vikaweza kunizidia uzito, nikapenda hivi kuzidi kila kitu.
Okay.
Ina maana kwamba shauku ikazidi kuwa kubwa, kiu cha kufanya haya yakazidi kunihotea zaidi sana, ikawa kubwa zaidi, nikaacha mpaka hayo mambo mengine. Lakini nilikuwa nimeshamaliza baadhi ya hatua kubwa zaidi ambazo nimeweza kuzifanya.
Okay, movie yako ya kwanza kuonekana kwenye industry yetu ya hapa nyumbani, channel labda tuseme YouTube, ilikuwa ni ipi?
Movie ya kwanza mimi kuonekana ilikuwa inaitwa Kijiji cha Ugudo.
Kijiji cha Ugudo.
Yeah.
Bwanangu inakuwa noma hata mimi kwenye kitabu.
Ya, Kijiji cha Ugudo.
Sini gani walikupa mle ndani kwa maana sijaipitia, sijaiona.
Ni sini mbili tu.
Ilikuwa nusu nini?
Ina maana kwamba sini ambazo tumeweza kupewa kwenye kijiji cha Ugudo, kijiji kiliingia laana ya mizimu, ikabidi watu waweze kutumwa kwenda kuchukua kafara ya kuja kutoa kwa ajili ya kijiji kiweze kupata amani. Ina maana kwamba na mimi pia Nilikuwa kati ya wale vijana ambao waliweza kutumwa kwenda kuchukua miogo.
Okay. Na hivi movie ngapi umefanya mpaka sasa hivi
Yeah. Da. Hesabu hapo ni zaidi ya 10.
za kwako?
Za kwangu mimi ni zaidi ya 3.
Zaidi ya 3.
Yeah, za kushirikishwa ni zaidi ya 10.
Na hivi changamoto gani unakuwa unapitia sana kwenye kupewa scene ile unakuwa inabidi upite hivi, changamoto kubwa inakuwa ni ipi?
Kwangu mimi sioni changamoto kubwa kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanyia mazoezi muda mrefu, sijaweza kuingia kwenye performance. Ina maana kwamba napoweza kupita kwenye performance ya kamera ni kitu kidogo zaidi kwa sababu nilipenda sana mazoezi.
Okay.
Ina maana kwamba mtu aliyeweza kupenda mazoezi, sini nyingine inakuwa ni rahisi sana kuweza kuzizingatia.
Ya hivi niseme kitu kimoja hivi, wewe mwenyewe ndo una direct movie yako na kila kitu, si eti?
Ya kwa upande wangu na kwenye kazi zangu mimi na direct pamoja naandika story zangu. Hivyo kila kitu mimi nakidirect kwa upande wangu.
Inakujiaje vigumu kwa kuandaa watu mpaka kufix kabisa sehemu ulioandaa kwa kuandika?
Angalau kwa wale ambao bado ni waanza mwaka hawajawahi kuperform na nataka niweze kuwavusha kwenye daraja moja kuingia kwenye daraja jingine, inakuwa ni ugumu zaidi. Lakini kwa sababu mimi nimeshagundua kwamba hichi ni kipawa ambacho kipo ndani mwangu, chochote kile ambacho nachoweza kukiamini kukibadilisha ni rahisi zaidi. Hapa chini ya jua hakuna kisichowezekana.
Okay.
Yeah.
Na kuna hii intro hapa ambayo ni na kila siku nakuwa naipitiaga kabla sijapitiwa na usingizi, ile kwamba tumejikuta kwenye ardhi jirani, sina baba, sina mama, bali na dada.
Na dada tu pekee.
Okay, ilikuwaje mwanangu, tuelekeze.
Ile ni movie ambayo nimeweza kuiandaa inaitwa Professor Makuga. Kabla sijaweza kupata nafasi ile, kulikuwa baadhi ya story nyingine ambayo nilikuwa nimeiandaa ya kitoto fulani hivi, lakini baadaye nikaja kugundua kabisa kumbe wapo busy zaidi sana na mtihani.
Okay.
Ikabidi niweze kupata changamoto kwa sababu kipindi hicho bado tunaandaa story ya kuingia location, nilikuwa sijaweza kupata nafasi ya kuweza kuandaa movie inaitwa Professor Makuga.
Okay.
Yeah, nilikuwa ninafikiria kucheza story nyingine ya kitoto, ila sijawahi kucheza mpaka leo toka tuweze kutoa Professor Makuga. Baada ya kuona changamoto inakuwa ni kubwa zaidi kwamba kesho Jumatatu cameraman na wasanii wengine wapo ready, lakini cast kubwa zaidi sana ni watoto wapo mitihani.
Noma sana.
Ya ikaweza kunijia vigumu, nikasema niandae kitu gani cha kesho wakati kila mtu alishakuwa tayari kuingia location. Hiyo changamoto, neno changamoto ndio ilileta movie inaitwa Professor Makuga.
Changamoto.
Yeah.
Mkaipitia humo humo changamoto ikaleta movie.
Yaani baada ya kupata changamoto, hii changamoto nikasema niandae kazi gani? Nilikuwa sijaandaa story nyingine tofauti na hiyo ambayo nilikuwa nimeandaa kuingia location.
Okay.
Sasa kwa kuweza kutafakari na kuweza kuchakachua changamoto, nikaja kugundua kumbe aha, kuna watu ambao wana changamoto, na nikaja kujipatia nafasi, kumbe hata na mimi mbona ni mkimbizi, na kuna wakimbizi wapya ambao wana changamoto, kumbe wale wanaweza wakanipatia story mpya zaidi sana Professor Makuga.
Yeah.
Ina maana Professor Makuga ilitokea kuhusiana na changamoto za wakimbizi wanazoweza kukutana nazo ukimbizini.
Okay.
Yeah.
Na vipi Bongo Movies hapa nyumbani kwetu kwa wewe kabisa unazionaje tunapoelekea, tunafeli au tunafaulu?
Mimi naamini tunapoelekea ni pazuri zaidi kwa sababu funguo ya kufungua Bongo Movie hapa mimi najikubali mimi ndo ninayo zaidi ya kuweza kufungua hapa, na huko tunakoelekea ni kuzuri zaidi ya huko ambako tulikotokea.
Okay. Ndio.
Of course, unajua kila mtu anapewa nafasi yake na kila mtu anapata nafasi yake kwa wakati wake. Hauwezi ukapata nafasi yako kwa wakati mwingine na mtu mwingine no. Ina maana kwamba kila mtu ana nafasi yake. Ina maana huyu ametangulia, mwingine amefika, mwingine anafuatia.
Ndio. Vipi usimamizi wa movie hapa nyumbani kwetu kwa kwenye mambo ya kugawa tuzo zile? Nafikiri tuzo ya kwako hiyo hapo tulikuwepo ilikuwa ni juzi maadhimisho ya tuzo, tulikuwepo pale. Ulipata tuzo nafikiri ilikuwa ni 3 kama sijakosea.
Yes.
Ya vipi maadhimisho ya tuzo kwa hapa nyumbani kwetu yanakuwaga vipi kwako, kwa kama wananyongea au wanapana kiwalali?
Kila ambacho kinachoonekana mbele ya macho ya mwanadamu ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa hichi ni cha ukweli. Lakini vitu vingine tunabaki navyo moyoni. Lakini ukweli siku zote haujifichi. Hata kama kuna muda mwingi zaidi sana ambapo umeweza kupita, lakini ukweli wako unakuwa unajionyesha zaidi.
Okay.
Ina maana kwamba cha ukweli kinaonekana ni ukweli, cha uongo kinaonekana ni uongo. Ina maana kwamba panapokuwa mwanadamu hapajakamilika kitu.
Okay.
Wakiweza kuongea kitu cha ukweli, Watu wote wanasema kabisa ni ukweli, na uongo asilimia kubwa inaonyesha kabisa huu ni uongo. Na maana kwa upande fulani naweza nikasema sio 100%, ya ni 50 kwa 50.
Yeah.
Kuna namna wanafanya vizuri, lakini kuna namna kwenye engo zingine wanakosea. Yeah.
Kivipi sasa wanapokosea kwa nataka tujue? Kwa maana hapa ni kama tunachambua kitu fulani, tutaki tujue ukweli ni upi na uongo ni upi.
Wanakosea kupelekwa na emotions. Ina maana kwanza mtu unapelekwa na emotion. Emotion yani ni naweza nikasema ni hisia zile za ndani.
Okay.
Mfano unaweza ukaamua kitu ukiwa na furaha, kumbe ujue kabisa unaenda kuamua vibaya, ama ukaamua kitu ukiwa na emotion za hasira.
Yeah.
Ya ina maana kwamba kabla ya kuweza kufanya maamuzi, mimi kwa ushauri wangu ambao naweza nikautoa kwamba wanachukua muda wa kuweza kufikiria na kuweza kujua na kuchakachua kitu cha kweli ambacho kitakachoweza kusimama, maana hicho ndicho kitakachoweza kukaza sana ya hapa kwetu.
Okay.
Kwa 50 niseme kwamba 50 wanapatia kwa sababu wanachoweza kukiamua kwa asilimia kubwa kinajaji kweli hii ilikuwa ni yake, lakini kwa 50 nyingine wanapoweza kujaji watu wanasema no, you understand?
Yeah.
Na wewe mwenyewe hata yule mtu mwenyewe anasema kabisa hichi. Unajua nini? Nakupatia mfano mmoja tu zaidi. Mfano JPS TV ikaweza kuandaa mashindano ya tuzo, na ndani ya JPS kuna kipengele ambacho kinaitwa TV bora, kwa sababu ni ya JPS TV imeweza kuandaa TV bora, itatoka ni JPS.
Okay. Yeah. Yeah. Okay, ndo.
Ina maana wanaangalia emotions kuliko ukweli.
Okay.
Ya ndio hizo 50 ambazo nimeweza kuambia. Ina maana kwamba JPS ikiweza kuandaa tuzo, tutegemee kwamba JPS itachukua TV bora kwenye kipengele cha TV bora ya mwaka.
Itakuwa ni TV bora. Okay, na vipi sasa unazongeleaje tunzo hizo baada ya kuzipata siku ile na walivyokuwa nagawa siku ile ilikuwa ni vipi kwa upendeleo, yani kwako kwa hizo tuzo tatu ulizopata ni ya halali kabisa au vipi?
Ya hizi tatu ambazo nimeweza kuzipata kwangu mimi nimeweza kuridhia kwa sababu ukweli haujifichi, unajionyesha. Asilimia kubwa zaidi hata ukiingia mtaani uweze kujua ukweli wa mambo ya watu ambao wanaweza zaidi sana kuishi, uweze kuyaona tu mtandaoni, ingia uweze kuyaona zaidi sana mtaani ukiweza kuuliza maswali. Lakini pia hii ilikuwa ni haki yangu kwa sababu hakuna aliyeweza kufanya kazi kubwa kama mimi mwakani.
Okay.
Yeah.
Kwa kazi unaifanya na zilivyotoka siku ile ukasema kabisa ni halali.
Halali 100%.
Okay. Tutegemee nini labda kinachokuja mbele mwanangu?
Kinachokuja mbele ni kitu kikubwa zaidi. Movie ya mwisho mimi kuperform ilikuwa ni Love. Ya, hiyo ni movie ya mwisho ambayo nimeweza kuperform. Kwa sasa hivi nimeamua kubadilisha mfumo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.